Nahodha wa Simba Sports John Raphael Bocco leo amepokea hundi ya shilingi milioni 2.5 kama zawadi mchezaji bora wa mechi wa mchezo wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs. Katika mchezo huo John Raphael Bocco alifanikiwa kufunga magoli mawili, lakini pia alionyesha uwezo mkubwa katika ushindi wa Simba magoli 3-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Lakini ushindi huo pia haukuwasaidia Simba kusonga mbele hatua ya nusu fainali, kwani waliondolewa na Kaizer Chiefs kwa aggregate ya goli 4-3. Baada ya kukabidhiwa hundi hiyo, tulipata nafasi ya kuzungumza na John Raphael Bocco na alikuwa na haya ya kusema baada ya kupokea zawadi hiyo.
Na Kaizer.
Kwanza namshukuru Mungu kwa hichi kilichotokea, nimshukuru sana kwa hilo. Pia niwashukuru wachezaji wenzangu kwanza kwa mchezo tuliocheza siku ile. Tumetoka lakini tulishinda, hatukufikia malengo tuliokuwa tumefikiria, lakini niwapongeze kwa hilo. Pia niwapongeze wachezaji wenzangu pia kwa support wanaonipa mimi binafsi kama mchezaji mwenzao, na ushirikiano tunaopeana kwa ujumla. Pia benchi letu la ufundi pamoja na mashabiki wetu kwa ujumla, niwashukuru sana kwa support wanaotupa sisi kama wachezaji wa Simba na mimi binafsi pia. Pia niwashukuru waandaaji wa tunzo hii Emirate ya Alluminium, kuwa tunashukuru sana, wao wanakuwa ni moja ya chachu ya kuweza kupata matokeo mazuri tukiwepo uwanjani, kuweza kupambana, kuwa kuna kitu wanatuongezea. Kwa hiyo nawashukuru pia kwa kuweza kuisupport timu yetu kwa kuweza kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kufanya vitu kama hivi, ni vitu vyenye afya sana katika mpira wetu, pia katika vilabu vyetu vya mpira hapa Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru wote kwa ujumla wanaotusupport sisi wachezaji na timu yetu ya Simba, tunawashukuru sana. Niseme ni wakati sahihi kwa sababu kama nilivyosema ni moja motisha kuwapa wachezaji. Kwa hiyo niseme wako pia sehemu sahihi pia kwa klabu yetu pia, kwa sababu ni klabu kubwa, ukiangalia pia inafanya vizuri katika misimu miwili mitatu iliyopita, na tunaamini tutakuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo niseme kuwa wanachokifanya ni kitu kizuri kuweza kutoa motisha kwa wachezaji. Ni moja ya chachu wanaongeza kwa timu kuweza kupata mafanikio.
Kwa upande wa afisa mahusiano wa Emirate Alluminium ambao ndio wadhamini na watoaji wa tuzo hii, walikuwa na haya ya kusema kupitia afisa mahusiano wao Isa Maeda.
Tuliweka mezani dau la milioni 10. Yaani kila katika michezo miwili miwili, yani robo finali michezo miwili kulikuwa kuna milioni 5 na kila mchezo ulikuwa na milioni 2.5. Na nusu finali kama Simba wangeingia ilikuwa kuna milioni 2.5, milioni 2.5 katika kila mchezo. Kwa hiyo nafikiri mliona kitu kilichotokea Afrika Kusini, watu walikuwa disappointed na matokeo, na hata wachezaji wenyewe ukiwauliza sidhani kama wangekuwa wako happy kuona ati wanapewa man of the match wakati wametoka kufungwa magoli ya namna ile. Kwa hiyo mechi kama hii ukimwambia mtu kwamba John Bocco alistahili, na aliona kazi ya Bocco Jumamosi kwamba alicheza vizuri yeye kama kapteni, lakini alio inspire wenzie wote, moto akauwasha. Kwa hiyo hata ukisema kwamba kikosi cha Simba juzi man of the match, kila mtu atakutajia wa kwake, lakini takwimu zinambeba Bocco, ndio maana unamwona Bocco anatangazwa hapa kama mchezaji bora wa mechi. Kwa hiyo kuna utofauti kwenye ile mechi ya kwanza, tungesema unamtaja man of the match, labda nikuuliza wewe mwenyewe mwandishi, man of the match kwenye ile mechi unaweza kumtaja nani? Itakupa ugumu, si ndio? Kwa hiyo hata sisi ilitushinda, na pamoja na watu wa takwimu wa Simba pia na wenyewe hawakuridhika na vile zile takwimu na kuona mchezaji anapewa tuzo. Kwa hiyo wakasema tusubiri ambapo mchezaji atakapo perform atapewa tuzo. Kwa hiyo nafikiri Mungu akipenda mwakani Simba akiingia tena kwenye hatua kama hizi, huenda ile hela ambayo imebakia mwaka huu ikaongezeka ama ikabaki vile vile, na tuombeane mema tu, kampuni ya Emirate iendelee kushamiri, kufanya vizuri sokoni na Simba waendelee kufanya vizuri, basi tutakuta vitu vyote vinashabihiana kwamba Simba inapofanya vizuri basi na Emirate na sisi tunawakaribisha wachezaji wa Simba pia. Nafikiri kuna mwaliko ambao anaujua Chiko, watakuja watatembelea kampuni yetu, wajue yani kwamba hii ile milioni 2.5 au milioni 1 wanaopata kila mwezi inatokea wapi. Kwa hiyo watakuja hapa, nafikiri baada ya kupunguza ratiba yao ngumu, watakwenda pia katika magodown yetu pia kujua bidhaa, baadhi ya bidhaa. Ni vyema na wenyewe wakajua, kwa sababu wao pia ni wajenzi. Na rika zuri tunalodili nao ni la vijana. Unajua hao ndio wenye maamuzi ya kwenye kujenga, si ndio? Huwezi kudili na maamuzi kwenye kujenga labda na mtoto ama mzee sana ambaye tayari alishafanya hayo mambo akiwa kijana. Kwa hiyo nafikiri hawa kina Bocco ndio wenye maamuzi leo, labda ana kiwanja chake Mbagala, labda Bocco nani huko Bocco kwenyewe ama sehemu yoyote. Kwa hiyo tunadili na watu ambao ni sahihi.
Kwa hiyo nafikiri hata yeye Bocco atatamani kujua kwamba anapokuja Emirates atakutana na rangi gani labda za hii aluminium, either ni bronze ama ni silver au sio, au ama champagne, umeona? Kwa hiyo vitu hivi atakuja atavikuta ndani ya kampuni yetu, na tutamshauri kwamba bana Bocco, kwa sababu ya hadhi yako na nyumba yako, labda ungeenda na hiki inaendana na wasifu wako. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sahihi wa kampuni pamoja na Simba kufanya mambo.